Kwa hiyo nataka kutumia nafasi hii kumwagiza waziri wa nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI kupitia kwa naibu katibu mkuu ambaye yuko hapa, muhakikishe kituo hiki kinapata vifaa tiba na watumishi wa afya wanaokidhi mahitaji ndani ya muda mfupi inavyowezekana, kwa sababu ya mazingira yenyewe. Na tunapotoka Longido pale mjini mpaka hapa, na usafiri wetu wenyewe ni pikipiki na baiskeli, alafu nakuta watumishi hawatoshi, hili lazima tulipatie nafasi ya pekee. Kwa hiyo ninaitaka Ofisi ya Rais TAMISEMI itoe upendeleo kwa kituo cha afya hiki kwa kuwapatia wahudumu wa kutosha. Kwa upande wa upatikanaji wa dawa, taarifa niliyopewa ni kwamba hali ni nzuri na nimewauliza madaktari pale. Kwa hiyo nimeambiwa upatikanaji wa dawa ni asilimia 93.6. Lakini ninajua pia Mheshimiwa Rais ametoa shilingi milioni 150 kwa ajili ya mwaka huu wa fedha kununua vifaa na vifaa tiba kwa ajili ya kituo hiki. Kwa hiyo naitaka tena Ofisi ya Rais TAMISEMI muhakikishe vifaa hivyo vinanunuliwa na dawa hizi, ili wananchi wangu hao walionilaki vizuri namna hii basi waendelee kufurahia huduma nzuri za afya. Pamoja na furaha yangu yote, bado tuna changamoto ya uharibifu wa mazingira katika wilaya yetu ya Longido. Kwa hiyo ninaomba sana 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 tujitahidi kutoharibu mazingira. Tukiharibu mazingira, mabadiliko ya tabia nchi nayo yanatutafuna. Tunapopata ukame wa muda mrefu, mifugo yetu ikaumia ikafa, maana yake na sisi wenyewe hali zinazidi kudidimia. Kwa hiyo nawaomba sana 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 tujitahidi kulinda mazingira mazuri ya Longido ili neema ya mvua iendelee kuja kama mwaka huu.